Sana wadogo zangu, karibuni sana. Mimi kwanza nimefurahi kuwaona, lakini kwanza si mmeshafunga shule?
Eh.
Ehe, hebu niambieni, wewe uko form ngapi?
Form 4.
Wewe?
Form 2.
Wewe?
Form 4.
Safi sana. Mkimaliza shule mnajipangaje au mkimaliza shule inakuwaje?
Ah, tunaolewa.
Ah, tunaolewa.
Ha, ha.
Hey.
Hapana bwana, mimi sitaki kuamini. Mmejibu kwa makusudi, mmepangana au kila mtu mkimaliza shule mnafanyaje?
Tunaolewa.
Labda nikuulize wewe mkubwa, kwa nini mkimaliza shule mnaolewa?
Kwa sababu tumeona wengi sana waliosoma waliofika mpaka form 4, wenye degree, wenye masters, bado tu wamekaa nyumbani hapa wanapigwa na maisha. Kwa hiyo sisi tunaamua tuolewe.
Kwa hiyo mkimaliza shule mnaona mkaolewe kuliko mkianza kukaa tu mpoteze maisha, mpoteze na ndio yani ndio mlivyojipanga hivyo. Na huyu kuku
Huyu kuku nimemwiba nyumbani kwa mama, sasa ninampelekea, kuna kijana mmoja ananipenda. Sasa nampelekea kaka kuku ili nijaribu kumbembeza bembeza asije akanikataa.
ili ukimaliza tu form 4 uweze kuolewa naye.
Ah, niolewe.
Sasa niwaambie kitu, mbona mimi nilipomaliza form 4 nimeolewa?
Hapana.
Si nimeendelea kupambana tu hivi hivi mtaani, nimepambana. Amoni mimi ninapopambana kwenye kazi za kawaida hizi.
Tunakuona.
Dada, tunakuona.
Sasa kumaliza, yani mimi nawahurumia sana kwa sababu kuingia kwenye maisha ya ndoa kabla hujajipanga, eti kwa sababu yani unaolewa kwa sababu unajua ukiendelea kukaa kaa, si wanaume uliokubaliana nao, si walimu uliopangana nao waje wakuoe watakuacha. Kuolewa kwa sababu hiyo, najua ndoa itakupika kwa sababu nyie kwanza bado ni watoto. Nyie bado ni watoto, sio ni chochote hapa. Yaani bado nyie ni watoto, alafu zaidi zaidi mnaingia kwenye ndoa kwa kuiga, kwa sababu mnaona wengi wanamaliza form 4 wanaolewa, wanavyokuwa wamekosa ajira, na nyie mnataka kuingia kwenye ndoa kwa sababu hiyo. Sasa sijajua mtawezaje, yani nitaongeaje mpaka muweze kunielewa, sababu naona wote mnaweza kuolewa tu mpaka unaiba jogoo huyu ukampelekea kijana ukamuonge kabisa. Mabinti wamefika mbali, ukamuonge kijana mwanafunzi mwenzako. Hapana, hapana. Mimi niseme tu katika yote niwaambie kwamba Mungu anaweza kuwasaidia. Mungu alisaidia mimi, na mimi nilikuwa naweza kuolewa tu nilipomaliza form 4 nawaza tu kuolewa, lakini sasa hivi nimeanza kupambana na kazi. Alafu maisha sasa hizi naona yanaenda hata bila kuolewa.
Ah, kweli.
Mimi namshukuru Mungu sana sana sana.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana.
Sasa na kaka kuku kuna haja gani nikapeleke?
Mrudishie tu mama, afu muombe msamaha, mwambie nimekutana na mtu mmoja kwa anaitwa Sifa, akawa ananipa ushauri akasema huu ni ujinga, niachane na mambo ya kipumbavu. Mama njoo uchukue kuku wako. Huyu mtoto wako mama nimekuta ameiba kuku, eti anataka kamuonge kijana, akimaliza tu form 4 olewe naye.
Ha? Jamani, nimekuta kwenye jumba la kuku, kuku moja haipo.
Ehe, mtoto wako huyu. Ndo huyu mtoto wako alikuwa ameshakabeba jogoo mnono hivi, anaenda kumuonga mwanaume.
Hey, jamani mwanangu. Endelea na shule ufanye.